Kwa kutupa fursa hii na sisi kuja kutatua tatizo la maji kwenye wilaya ya Kakonko. Kama mnavyojua, wilaya nyingi za pembeni hasa kwenye mipaka kuna changamoto kubwa ya maji. Na serikali kama tulivyojua au injinia alivyosema, tuliwekeza hapa miradi mitatu hii tuliwekeza karibuni shilingi bilioni 1.7 mwaka 2014. Lakini kwa bahati mbaya, pengine sijui kwa bahati mbaya vipi, lakini imetokea miradi hii haikuweza kufanya kazi ipasavyo. Sasa na sisi kama serikali kuona hela tumeingiza bilioni 1.7 na wananchi wetu hapa hawapati maji safi na salama, tukasema hatuwezi kuacha miradi hii ipite hivyo hivyo, wananchi waendelee kupata shida. Tukaamua sasa tutumie wataalamu wetu wa ndani ili tuweze kuikarabati miradi hii upya. Na mpaka sasa hivi tumetumia milioni 325 kama alivyosema wahandisi, na kwa asilimia kubwa kazi imekamilika. Mabomba yako pale, kazi inayokwenda sasa ni kuchimba mitaro vizuri, kuvunja mwamba pale ili tuweze kuunganisha maji yatoke kwenye chanzo yaje kwenye sump tank, halafu yapelekwe juu kwenye tenki jingine hapo juu. Ninaomba tu tuendelee kushirikiana, hasa wananchi walioko hapa. Najua wengine wamepata vibarua pale tunalipa, lakini tuendelee kushirikiana ili tuweze kuhakikisha mradi huu unamalizika kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Wataalamu waliopata fursa hii, hii ni heshima kubwa. Kawaida hii kazi ilikuwa inafanya mkandarasi na mkandarasi wengine walikuwa wanafanya ovyo ovyo, wamejenga pale maji yalikuwa yanajaa, lakini sisi tumejenga hapa kwa viwango vizuri. Tuendelee kuimaliza kazi hii kwa viwango kama tulivyoanza, ili wananchi sasa wawe na imani na sisi kwamba tukisema tutajenga miradi yetu wenyewe wasiwe na wasiwasi. Ninaamini kwa kazi iliyofanyika mpaka leo hii wananchi wana matumaini makubwa kwamba sasa watapata huduma ya maji safi na salama. Hilo la kwanza. La pili, hapa tunatumia umeme au tunatumia generator. Generator kawaida wananchi wengi wanashindwa kulipa kwa sababu mafuta unatumia mengi katika kusukuma maji. Sasa tumeamua tu aidha tutaangalia umeme au tutaweka umeme jua ili kupunguza hizo shida za kutumia generator. Majenereta haaminiki, alafu inakuwa bei ghali, na tumeona uzoefu maeneo mengi ambayo kumefungwa generator hazifanyi ipasavyo. Sina kuomba engineer waombe watu wa TANESCO waje wafanye survey kutoa umeme kwenye kijiji mpaka hapa ni shilingi ngapi, halafu tuchukue vile vile tathmini ya kuweka umeme jua, tufanye mlinganisho. Kama iko TANESCO tutafanya TANESCO, lakini kama hakuna TANESCO lazima tufunge umeme jua. Tukifunga umeme jua au sola kushirikiana na generator, ninaamini wananchi sasa watapata huduma ya maji safi na salama. La tatu, tumetumia pesa nyingi kukarabati mradi huu. Tusiishie kijiji hicho hapo, twende na kijiji chingine kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, sababu haina maana kutumia pesa nyingi na tumeweka milioni 300 kwa miradi yote mitatu hii halafu tukaishia hapa tu. Hapana, lazima tuende na kijiji chingine, tupeke na shule, kila mwananchi alipo aweze kupata huduma ya maji safi na salama. La mwisho, la nne, la mwisho, maji natoka mbali kwenye mashamba kule, na wananchi wanafanya shughuli nyingi za mashamba. Ni muhimu kufanya shughuli za mashamba, lakini kuwe na utaratibu wa karibu wa kuruhusu kwamba na maji yapite pale yawe maji safi, kuliko wakianza kulima bila mpangilio, matokeo yake matope yatajaa kule, hapa patajaa matope, pampu itashindwa kufanya kazi na wananchi watarudi kule kule, hawatakuwa na maji. Kwa hivyo naomba tu viongozi tuendelee kuhamasisha wananchi, wananchi waendelee na shughuli zao za kilimo, lakini katika utaratibu mzuri. Na hivi karibuni tutaleta utaratibu wizarani ambao utaweka utaratibu mzuri wananchi wanaofanya kazi katika maeneo kama haya, jinsi ya kulima ili wafanye shughuli zao za kilimo, na wakati huo huo tupate huduma ya maji iwe endelevu kwa maslahi ya sisi wenyewe, vizazi vyetu na watoto wetu na vyote hata hukuja huko mbeleni, ili tuweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Naitwa Ibrahim Katunzi, diwani wa kata ya Muhange. Kipekee na mimi nichukue fursa hii kukushukuru kwa niaba ya wananchi wa Muhange. Mradi huu kwa kweli ulikuwa ni changamoto, wananchi walitaka kukata tamaa, lakini baada ya kuwa sasa umesimamia wizara hii, matumaini ni makubwa sana, na vile vile wananchi wanatoa ushirikiano mkubwa. Tunakushukuru na tunakupongeza kwa kweli. Tunaona kazi kubwa unayoifanya. Tunakuona mikoani kila siku huko kwenye safari kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Lakini na sisi wananchi wa Muhange tukiwa sehemu ya Watanzania, kwa kweli unatuhudumia vizuri.
Tunakushukuru sana. Lakini cha zaidi tuendelee kukuomba kwa sababu kazi hii bado inaendelea, lakini lazima kunatokea changamoto zingine kutokana na mradi kukaa kwa muda mrefu bila kufanya kazi. Kwa kuwa bomba zote zimeshatandazwa kwenda kule juu ambapo ni kijiji jirani cha Mwange Juu, wakati huo mradi ulikuwa unaunganisha kijiji kimoja, baadaye tukagawika. Kuna sehemu iliyobaki kijiji cha Mwange Juu na kijiji cha Muhange. Kwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zipo, lakini naamini baada ya kufanya majaribio tutaona changamoto zingine ambazo zinaweza zikajitokeza ama kwenye magati yale ya zamani. Tukuombe tu uendelee kutusaidia.